Taarifa nyingine ni kukamatwa kwa jambazi mmoja aliyekimbia kwenye tukio la ujambazi wa kupatikana na silaha moja, risasi tatu na vifaa mbalimbali. Katika tukio la pili, jeshi la polisi kanda maalum ya polisi Dar es Salaam limefanikiwa kukamata jambazi mmoja aitwaye Elia Matayo Kituli mwenye umri wa miaka 55, mkazi wa Kivule, wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam, aliyekuwa anatafutwa na baada ya yeye kukimbia kwenye tukio la ujambazi lililokuwa limetokea tarehe 4 mwezi wa 7 2019, ambapo majambazi wawili niliyowataja kule nyuma kwenye taarifa yangu iliyotangulia. Tukio hilo lilifanyika tarehe 4 mwezi wa 7 2019, lakini yeye alifanikiwa kukimbia. Na katika tukio hilo bunduki mbili au silaha mbili na bastola ziliweza kukamatwa huko Kitunda Machimboni. Mtakumbuka nilitoa taarifa hapa juu ya kupatikana kwa silaha, kuuawa kwa majambazi wawili na mmoja kufanikiwa kukimbia. Jambazi huyo alikamatwa akiwa na silaha moja aina ya rifle yenye namba MK3 90 89 3 ikiwa na risasi tatu ndani ya kasha au magazine na vifaa mbalimbali alivyokuwa anatumia katika kufanya uporaji viliweza kupatikana, lakini vingine ilikuwa ni vile vilivyokuwa vimeporwa. Kwa mfano, aliweza kupatikana na iPad mbili aina ya Samsung na Apple, lakini pia alipatikana na smartphone 8 aina ya Infinix, Samsung, Nokia, Huawei, Tecno na iPhone. Vitu vingine alivyoweza kukamata navyo ni pamoja na saa moja ya mkononi aina ya Seiko 5 rangi ya dhahabu, kisu kimoja alichokuwa anaendelea kutumia katika uhalifu wake, digital camera moja aina ya Sony, laptop moja aina ya Toshiba na headphone moja na chaja mbalimbali za simu nitawaonyesha hapo. Mtuhumiwa aliendelea kuhojiwa kituo cha polisi, mara alitoa taarifa kwamba anajisikia vibaya na ghafla alichukuliwa na kupelekwa hospitali ya taifa Muhimbili na baadaye alifariki dunia kwa maradhi yaliyokuwa yanamsumbua. Baadhi ya wahanga waliofanyiwa matukio ya uporaji wamefanikiwa kutambua vifaa vyao ambavyo ni pamoja na simu aina ya iPhone na Samsung zilizokuwa zimeibiwa zimeweza kutambuliwa. Niendelee kutoa onyo kwa wale wenye masikio yale wanaosema sikio la kufa lisikii dawa, wabadili tabia. Uhalifu kanda haulipi. Networking tuliyoiweka, ushirikiano na vyombo vyote vya ulinzi na usalama ngazi ya kanda, havitengenezi fursa kwa mtu kuingia kufanya uhalifu na kutoka. Kuingia, tunaendelea kusema njia ziko wazi, watu watakuja kwa nauli zao, lakini tunahimiza anayekuja aje kwa shughuli halali zinazomfanya kukaa Dar es Salaam. Lakini kuja kwa namna yoyote ya kuja kutaka kuendelea kuleta hofu kwa Watanzania wanaokaa kwa kufuata sheria, wanaofanya kazi kujipatia kipato halali, hofu hiyo inahama kutoka kwa Tanzania inahamia kwa wahalifu. Kwa hiyo natoa onyo na naendelea kusema kanda iko salama, tutaendelea kushughulika nao mpaka kieleweke. Lakini ninachokisema, anayeona hailipi arudi tu katika mstari, arudi katika njia kuu,